Mpendwa mtazamaji wa MFUNGO TV, napenda kukaribisha katika jioni ya leo, jioni makini, jioni ambayo iko vizuri, ukiangalia hewa safi ikiwa inapita katika jiji letu la Arusha, tukiwa katika maeneo ya Ngurudoto ambao pia wanajishughulisha na mambo ya kilimo. Tunapenda kukaribisha tukiangalia siku ya uumbaji wa Mungu katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa kwanza, Mungu aliumba mbingu na nchi. Tutajaribu kuangalia tu katika hicho kipengele cha Mwanzo 1:1. Mungu aliumba mbingu na nchi. Tunaona namna Mungu alivyofanya uumbaji wake, tukiangalia vitu mbalimbali ambavyo Mungu aliviumba, tukiangalia kupitia mazao haya ambayo Mungu ameyaumba katika siku sita, ndani ya siku sita ambayo tunaona mazao haya yamekuwa madogo na hatimaye watu wanatarajiwa kuja kuyavuna wakichukua ule uumbaji wa Mungu na kwenda kufanyia kazi. Kwa maana ipi? Baada ya vitu vyote, baada ya huu kijani ambao uliopo maeneo haya na kupamba na kuinuka. Ndivyo hivyo basi tunakwenda kuangalia namna ambavyo Mkristo anavyokuwa akiwa chini kama mahindi yalivyo hivyo, anavyozidi kukua mkubwa na hatimaye anafikia hali nzuri ya kiroho na kuzidi kukua kiroho zaidi. Mahindi yalianza kupandwa vizuri kabisa na hatimaye tunaona mahindi haya yanazidi kukua pole pole, yakizidi kupaliliwa na hatimaye na kuwekewa mbolea. Na tukiangalia kuna watu wengine wakiendelea kuhangaika namna ya kupalilia mahindi haya ambayo yamekuwa yakizidi kustawi. Lazima mahindi yapalilie ili yazidi kustawi na hatimaye yazidi kukua vizuri. Ndivyo hivyo hivyo hali zetu za kiroho lazima tuzidi kuzipalilia vizuri kabisa ili zizidi kustawi na hatimaye mambo yazidi kuwa mazuri katika hali ya kiroho. Na ndivyo hivyo pia tunabidi tukapalilie na wengine, maana kuna wengine bado hawajajua ile kweli ambayo Yesu ametutuma sisi tukaihubiri kwa watu wa mataifa, watu wasioijua ile kweli. Yoyote unaijua ile kweli, ni vizuri ukimpa na mwenzako, ukienda kumpalilia mwenzako ili wapate kuifahamu. Napenda sana kabila la Wasukuma. Kwa sababu gani? Kabila hili wamekuwa wakifanya vitu kwa ushirikiano, wakipalilia shamba hili leo na hatimaye kwenda kwenye shamba jingine kupalilia. Kwa ajili gani? Ili kuhakikisha kila mtu mazao yake yanakuwa vizuri na wanapata mavuno mengi. Ndivyo hivyo ndani ya shamba la Bwana lazima tujitoe kuyapalilia mazao, lazima tuyapalilie mazao ili hatimaye na yenyewe yawe mazuri, yazidi kustawi na kunawiri, na hatimaye yote yazidi kuwa ndani ya Kristo. Katika mlolongo huu wa wiki nzima hii ambayo tumekuwa tukiendelea na Mungu amezidi kuwa ni mwema kwetu katika safari ya kila siku ambayo Mungu amezidi kutupatia uhai tangia tukiwa wadogo mpaka hatimaye watu wengine ni wakiwa ni wazee, wengine wakiwa ni vijana, wengine bado ni watoto, lakini ni sehemu mojawapo ya ukuu wa Mungu ambao Mungu amezidi kutupatia afya njema na kuzidi kutuimarisha kiafya, na hatimaye lengo kubwa ni kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Katika jioni ya leo, ondoka na ili kwamba jitahidi kupalilia shamba lako, jipalilie mwenyewe, kula, fanya shughuli zote ambazo zinakuwa zikikuhusu, maana Mungu asema naye mkafanye kazi, lakini usisahau kutafakari maandiko matakatifu na kujaribu kuyaelewa maandiko matakatifu. Usisahau kuomba pale ukiwa unajaribu kusoma maandiko matakatifu. Unapokuwa ukisoma maandiko matakatifu, jaribu kufanya maombi, omba, soma maandiko, na hatimaye utazidi kukua, utazidi kukua, na hatimaye utazidi kujiandaa kwa ajili ya ufalme wako. Unapozidi kukua kiroho, usisahau kukua peke yako, muimarishe na mwingine ambaye bado naona bado anaendelea kukua kiroho. Katika channel pendwa ya MFUNGO TV ambayo ikizidi kuimarisha, ikituma mahubiri haya, ikituma mambo kadhaa ambayo yatazidi kutuimarisha sote na kutuandaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Lazima tukae katika hali ya kiroho na hatimaye tuzidi kujiandaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Mungu awabariki sana mnapokuwa mkiwa na maandalizi mema ya kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu haraka. Tuendelee kufurahia